Umekuwa pamoja nasi tangu msiba ulipoweza kutupata. Tumetayaruki, tumewaza haya na yale, lakini mpaka leo tunapohitimisha zoezi hili tumeona uso wako ukielekeza kwetu. Utujalie sasa, e Bwana, na hasa tunavyokushukuru na kufikia zoezi hili la kutandua msiba ukao pamoja nasi. Tunaomba utujalie haya katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, tuseme amina. Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu kwa jina lako ulilonipa. Uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Yeye alikuwa ni muwindaji, sijui kama, lakini mtakuwa mnafahamu zile pinde, si mnanyimi hetu, mtakuwa mnafahamu. Sasa wakati anakaribia kufa, aliwaita watoto wake wote 12, akachukua zile pinde akazifunga na kamba kwa pamoja, akamwita mtoto wa mwisho, vunja. Alipojitahidi kwa nguvu zake zote, yule mtoto hakuweza. Akampa aliyefuatia kutoka mwisho, na yeye vivyo hivyo. Akampa watatu kutoka mwisho, na yeye vivyo hivyo, mpaka alipofika wa kwanza. Kama ambavyo niliona huyu mheshimiwa anasema huyu ndio mwenyekiti wa familia. Nishukuru sana familia hii. Na yeye alipojaribu kuvunja hakuweza. Sasa yule baba akamwamuru yule mtoto wa kwanza, fungua hizi pinde. Akafungua, akasema gawia ndugu zako moja moja. Akagawa, akawaamuru wote vunjeni. Walipovunja zile pinde zote zilivunjika. Akawaasa akasema, tazama, mimi nilikuwa katikati yenu. Nilipokuwa katikati yenu hakuna lililotokea. Nimewaacha mkiwa salama, nimewaacha mkiwa na amani, nimewaacha mkishirikiana, nimewaacha mkiwa na furaha. Sasa ninawaombea muwe na umoja. Mtakapotengana, mtakapokuwa na umoja, adui wa aina yoyote atakayetaka kusambaratisha familia hii, akitaka atashindwa apite wapi? Semeni amina. Na familia itaendelea kuimarika. Lakini mtakapoanza kusambaratika, wale wacheza mpira wanafahamu, anapokuwa anapiga mpira anaangalia ni namba gani inavuja. Kwa hiyo akiona hapa kuna namba inayovuja, mpira unapita pale pale, na ukipita pale tayari ni goli. Lakini akijua huku ni kugumu, mpira hawezi kupitisha huku. Na katika familia kuna mahali ambapo namba inavuja. Kwa hiyo watu maadui wanajua kwamba tukipita kwa huyu tutafaulu, ila tukipita kwa huyu sijui ni Yesu sijui ni nani, hatuwezi kufaulu. Maadui wanajua. Sasa ndugu zangu wapendwa, familia husika na hasa wa maeneo haya wa familia hii, hapa nilikuja siku moja, nilimkuta baba mji akiwepo, tulikuwa tumekaa hapo, nikamwambia habari hizi za Yesu. Alisema aliyoyasema, Alafu tukaachana kwenye mataa, tukatawanyika, tukaondoka. Lakini ninachomshukuru, wawili niliwafahamu, mmoja sijawahi hata kumuona, sijui alikuwepo hakuwepo, mke wa tatu sijawahi kumuona. Lakini watoto kadhaa kadhaa nimewaona. Ni timu kweli kubwa, lakini ni timu kubwa endapo kama mtakuwa na umoja. Yaani mzazi alipoondoka aache amewafunga pamoja. Linalonena ndugu yangu huyu ndilo liwe linanena Linus, ndiwe linalonena yule binti, ndio linalonena mama, ndilo liwe linalonena huyu baba aliyebaki. Tukiwa na jinsi hii, hakika adui yeyote hata angekuwa ni wa namna gani hawezi kufanikiwa. Na ninyi mkishirikiana ni taifa kubwa, wala adui hawezi kuwasambaratisha. Lakini msiposhirikiana, msipokuwa na umoja, hata mwanamke mbea anaweza kaja akasambaratisha. Yaani baada ya muda mfupi mkasikia familia hii na familia ya kule wako wanagongana, watoto hawa na watoto wa yule wako wanagongana, lakini kuna adui aliyeingia. Niombe ndugu zangu, mtaona kanisa, mtaona serikali, mtaona chama walivyotumia akili nyingi, wakatumia hekima kubwa, na hasa kusimamisha kitu kinachoitwa amani. Mnapoona mara tunakuja huku, mara tunaenda kule, mara tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunachotafuta ni amani. Hatuhitaji mkanganyiko wa aina yoyote. Hata mahali ambapo baba yetu amekaa amepumzika, apumzike kwa amani. Mnajua kilicho nani kaburini ni mwili, lakini roho iko vile vile. Haya yote tunayoyafanya, naye yuko anashuhudia, anatuona. Ndivyo Wakristo wote tunavyoamini. Sasa anapoona familia imesambaratika mahali alipo, lazima umie. Wale mnaotambika kule mtajua, hey, bibi yagaye nini, mzimu mkatambike, wekeni majivu hapa, leteni sijui mruma na nini, sijui nini alindani. Mnajua roho za waliokufa bado zinaendelea kunena. Sasa mzee wetu tusimuweke katika mazingira magumu wakati amejifia katika amani. Alipoleta wake watatu alikata tamaa, akarudi kabisa duniani, akaamua kabisa karudi. Alirudi kwa nini yeye anajua, lakini mwisho wa safari ameona pana, nirudi kwa baba. Akawa amerudi kwa baba, anarudi kwa baba, baba naye anasema mwanangu njoo, usije ukarudi duniani tena. Akawa amejiondokea kwa amani, lakini anaondoka kwa amani, kwa furaha na kuona familia aliyoiacha imetulia. Sasa anapoondoka halafu akichungulia huku akute huyu yuko hivi, huyu ni wa namna hii, huyu ni wa namna hii, mahali alipo ataumia zaidi, na roho ile na ninyi tawatesa. Maana Biblia inasema nitawabatiliza wana maovu za baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Roho hizi zitaendelea kuwatesa na wajukuu wenu. Hamna sababu ya kuingiza uadui, hamna sababu ya kufungulia. Jana tulikuwa tumekaa wapi? Pale nadhani pale tunazungumza, wamama wengine wamekaa hapa, alafu wanapeana simu wanazozijua, usikubali, usikubali. Kumbe huyu anayesema usikubali, yeye akitoka hapa anaenda kwenye amani nyumbani kwake, watoto wametulia, mama ametulia, nini ametulia, ila nataka hapa penyewe usikubali, usikubali, ili mtafaruku uwepo, alafu mambo yaende mahakamani. Ndio furaha yake sasa ya huyu mwenye kusema usikubali, usikubali. Lakini sasa usikubali, tunamshukuru Mungu leo tuko tunanena mamoja.
Tuko tuna nia mamoja, tumetenda pamoja. Nimefurahi kuona familia zote tukienda kule na tumeenda kule. Nimefurahi kuona familia, nadhani wote tuko hapa. Ni furaha yetu sisi kama kanisa, tumefurahi zaidi. Serikali imefurahi. Vitu hivyo vitatu vilikuwa nyuma yenu na havikukubali kwamba familia hii inaweza ikatawaliwa na mtu mmoja. Haiwezekani. Yeye atapita wapi? Akipita kanisani mchungaji anaona, akipita serikalini diwani ataona, yeye atapita wapi huyo adui? Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, niwaombe kama Biblia ilivyosema kwamba tazama ninaondoka, nawaombea wawe na umoja kama mimi na Baba tulivyo na umoja. Ninawaombea hawa watu wawe na umoja. Neno hili litukamate, na hasa wanafamilia husika. Tunatamani kuona umoja wenu ukiendelea kusimama. Kwa neema ya Mungu, familia yenu imejaliwa kuwa na karama za kiutawala. Popote ukienda kanisani ni watawala, iwe serikalini ninyi ni watawala. Sasa mkishindwa kujitawala, basi na jamii haiwezi kuwaamini na kanisa haliwezi kuwaamini kwamba muweze kuwa watawala. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaombeeni muwe na umoja kama Baba na Mwana na Roho Mtakatifu walivyo na umoja, na Bwana awabariki.